Ni majonzi na huzuni vimetawala katika anga la michezo la nchini Tanzania. Hii ni baada ya kuondokewa na mdau mkubwa sana wa michezo kutoka klabu ya Simba aliyekuwa akiitwa kwa majina ya Zacharia Hans Poppe. Zacharia Hans Poppe alikuwa anaugua kwa muda mrefu kidogo na hivi karibuni alikuwa yupo hospitali, lakini chanzo cha kifo chake kimejulikana kwa sababu siku za hivi karibuni aliweza kufanya mahojiano na kipindi fulani cha television ambacho katika kipindi hicho aliweza kuzungumza, je, hali yake ipoje na nini kimemfanya awepo hospitali. Usiondoke, sikiliza sauti hii ya Hans Poppe ya mwisho aliyowahi kuifanya baada ya yeye kuwa katika hospitali.
Miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanapambana na jinamizi hili la corona ni rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu, mwana michezo mwenzetu Zacharia Hans Poppe bwana, umeelewa? Moja ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na kamati ya usajili, ndio Zacharia huyo anapambana na jinamizi hili la corona.
Na mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Niko ICU.
Uko ICU bado? Wamekuwekea nini, drip au ni nini?
Na wanachoma sindano za masaa.
Na wanasema ni nini zaidi?
COVID.
Pole sana. Sisi kama Sports HQ ya EFM tunakuombea upone haraka.
Asante, nashukuru.
Kama tulivyoweza kusikia ni kwamba ugonjwa uliomwondoa Hans Poppe ni ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu ndio ugonjwa ambao alikuwa akisumbuliwa hadi dakika za mwisho, na kama alivyoeleza yeye mwenyewe kwamba alikuwepo ICU wakiwa wanamchoma sindano. Tuendelee kujikinga na ugonjwa huu hatari wa Uviko 19 kwa kuepuka misongamano isiyo ya lazima, kwa kunawa mikono mara kwa mara, kwa kuvaa barakoa, kwa kufunika midomo yetu pamoja na pua zetu wakati wa kukohoa ama kupiga chafya. Lakini kikubwa kabisa ni kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa afya.